For the public consumption. Gentleman is here.
Weekend iliyopita usiku wa Jumapili ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana live kati ya rapper Khaligraph Jones na rapper kutokea State Rick Ross, ambao tangu mwanzo walikuwa wamekwisha kutupa alert ya kuwa wataenda live kuzungumza mambo mbalimbali, na ikiwa si mara ya kwanza kwa rapper Ross kuzungumza na msanii kutokea Afrika Mashariki, alikuwa amekwisha kufanya hivyo kwa Diamond Platnumz na wasanii wengine kutokea South Africa na hata Nigeria. And Khaligraph Jones ilikuwa ni zamu yake, lakini baada ya masaa kadhaa Khaligraph Jones kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akashare video akizungumza kuonesha kwamba amesikitishwa kuwa kuna watu ambao wameonyesha kuwa na wivu za wazi baada ya kuamua kujikusanya na kuireport akaunti yake. So alipokuwa akijaribu kwenda live na rapper Ross ikanashindikana, na hiki ni kitu ambacho kilimkatisha pakubwa sana na kuweka wazi kuwa kuna watu ambao wanamchukia N baada ya kushare taarifa hiyo. Rick Ross kupitia kwenye post husika ya Papa Jones akasema kwamba we won't stop. Sasa hii ni video ambayo ina masaa kadhaa ameshare rapper Khaligraph Jones, ambayo Ross alishare kwenye Insta story yake akieleza namna ambavyo anamrecognize Khaligraph Jones na kusema kuwa ni rapper ambaye sio muda wa tenda live kama ambavyo tangu mwanzo alikuwa amekwisha kupanga, lakini ikashindikana, na ni kitu ambacho bado ana mpango nacho, na kuwa mashabiki wa muziki wa mfuatilie msanii huyo kwa kumfollow Instagram, lakini pia kuzisikiliza kazi zake za kimuziki kutokana kuwa ni msanii ambaye ni bora na ni rapper mkali ambaye ye mwenyewe anamwadmire, lakini kuwapa alert mashabiki kuwa bado live, yani Instagram live kati ya wawili hawa inakuja hivi karibuni. Sasa Papa Jones baada ya kushare video hii akasindikiza na caption isemayo "Before the week is wrapped, remember OG is OG. Blessings and respect to the biggest boss, Rick forever to the cosign. Now let's get this 100." Kisha kamaliza na hashtag ya respect the OG. So usidhani kuwa ukaribu kati ya wawili hawa uliishia pale kutokana na challenge ambayo alipata. Pana, bado kuna kitu kinakuja, na Ross kama mwanzo ambavyo alikuwa amekwisha kutupa alert kuwa kuna project inayokuja atashirikiana na producers pamoja na wasanii wa kimuziki kutokea Africa, so huenda Khaligraph Jones akawa ni miongoni mwao. Tusubiri. Hii hapa ni SnS Management.
What's happening? It's the biggest boss. I'm about to go live with one of the biggest OGs in the history of the culture from Kenya, Khaligraph Jones. One of the records I'm most a fan of is Wavy. I want y'all to do y'all homework, follow the homie on IG, get online, stream his music, support his music. We holding up the Luc Belaire bottles. Y'all know I'm looking forward and I'm excited to putting a project together with all the most amazing African producers and artists, and it's coming together in a major way. Khaligraph Jones, let's get ready and go live. Luc Belaire, baby.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.